Na mimi naomba nianze kwa huwa tunakaa sisi wanasiasa huwa tunasoma. Inabidi wakati mwingine hata ukiwa kwenye gari unatafuta data, inabidi usome ili ujue maeneo mengine duniani wako mbele kuliko sisi. Kwa sababu gani? Kwa mfano, historia ya nchi kama Dubai, ndio nataka niwape comparison muelewe. Dubai imepata uhuru kamili mwaka 1972. Ilibaki, ilikuwa inaitwa British Protectorate, yani ilibaki kama sehemu ya Uingereza mpaka mwaka 1972. Na ukisoma historia ya South Korea, ukisoma historia ya China, ukisoma historia ya Malaysia, kwa kawaida kwa viongozi wenye akili timamu inachukua sio zaidi ya miaka 50 kufanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi katika taifa lolote. It's only 50 years. Afrika iligawanywa mwaka 1985 kwenye kitu inaitwa Berlin Conference, kipindi ukoloni unakuja hapa. Sasa from 1885 kipindi tunaanza kutawaliwa mpaka tunapata uhuru mwaka 1961, ni kama miaka 78. Manake uhuru wa Tanzania leo inakimbilia kwenda kulingana na miaka wakoloni walitumia kututawala.